Ya nafasi hii. Leo nina ujumbe mfupi tu kwa ajili ya kanisa. Kwa sababu kuna maneno mengi ya kusema, lakini siwezi enda kwa haya maneno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa nimepanga mambo mengi sana, lakini nina neno fupi ambalo nina uhakika Bwana anakusudi nalo leo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la leo ni fupi kabisa. Hata wale wenye kulala hawatalala. Haleluya.
Amen.
Maana kitambo lale utaona nimemaliza. So utaaibika ukilala, itakuwa mwisho. Kitabu ni Wafalme wa Kwanza mlango wa 13. Tutaanzia mstari wa 11. Ukienda nyumbani unaweza anzia nyuma kidogo, anzie mstari wa kwanza 13:1. Lakini kwa sasa tutaanzia 11 kwa sababu yako ambaye unasinzia. Sasa tutaanzia mbali tuone Mungu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu amepata anaweza akasoma. Tunaongea habari Wafalme wa Kwanza 13 anzia mstari wa 11. So nasema ya kwamba ni juu ya nini tunajifunza? Ni juu ya kutii sauti ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Kutii sauti ya Bwana. Msomaji anaweza akasoma.
Nasema, basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno alilolitenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyomwambia mfalme, hayo nayo walimwambia baba yao. Baba yao akamwambia, amekwenda zake kwa njia ipi? Kwa maana wanawe walikuwa wameiona njia ile aliyoiendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda. Akawaambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamtandikia punda, naye akapanda. Akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni. Akamwambia, je, wewe ndiwe yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe, wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa. Kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula akanywe maji. Lakini alisema uongo. Basi mtu yule akarudi pamoja naye, akala chakula akanywa maji nyumbani mwake. Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha. Akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda, akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala haukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haita liingia kaburi la baba zako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ni story ndefu, story ndefu sana, lakini nitaisema tu kwa ufupi. Tunaongea kutii sauti ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Usione mtu aliye karibu na wewe, usione rafiki yako, usione mzazi aliyekuzaa, usione ya kwamba jirani yako ukasema ya kwamba amesema vizuri. Haleluya.
Amen.
Tunampata nabii mmoja mzee ambaye alisikia habari kwa watoto wake ya kwamba kuna nabii kutoka Yuda amekuja na akatoa unabii, akaombea watu, akanena mambo makubwa na akaenda zake. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu huyu nabii alikuwa anataka kujua ya kwamba ni yeye ambaye anastawi katika mji ule, hakuna mtu mwingine anayeweza. Akaja akasema, Mungu akasema naye. Haleluya.
Amen.
Ila ni yule nabii peke yake. Lakini Mungu alipomtuma nabii kutoka nchi ya Yuda kwenda katika Betheli akaweze kuachilia ujumbe wake pale, basi huyu nabii alisikia ya kwamba akamkaribishe kwake nyumbani wale meza moja. Haleluya.
Amen.
Na basi Betheli walikuwa wamemwasi Mungu, wamemwacha Mungu, Mungu naye amewaachilia. Lakini sasa ikawa ya kwamba Mungu anatafuta njia. Ni njia gani nitatumia watu hawa ili waweze kuokolewa? Maana wamekaa chini ya maono potofu. Haleluya.
Amen.
Watu wamekaa chini ya maono potofu ya kwamba mwanamke asihubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akae chini tu afundishwe nini nini mambo kama hayo. Lakini sasa Mungu akamtuma huyu nabii akijua bila shaka nabii huyu namtuma, lakini kwa sababu kule Betheli wameasi, ninataka nimpe masharti. Kamwambia kule ukienda usile, usinywe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wala njia unayoiendea kule, unaporudi usirudi na ile njia, rudi na njia nyingine. Haleluya.
Amen.
Basi haya maneno ndiyo mila zetu kwetu, haswa Bukusu. Kwetu kuna mtu anaitwa nani, wale wenye huwa wanakuja kuongea baada ya siku tatu wanaitwaje? Ehe. Anawajua. So yule mtu njia yenye anakujia hawezi rudi na hiyo. Akikuja na hapa akienda mtajua ataenda tu na njia nyingine. So hawa watu walitoa maandiko hapo ya kwamba mtu wa Mungu ametumwa asienda kule chochote, na kweli huwa akuli. Huyo mtu pia huwa akuli. Nakuja tu aongee maneno yake na anaenda akuli. So walichukua maandiko haya wanaringa nayo. Haleluya.
Amen.
Sasa huyu mtu wa Mungu alienda akahudumu akamaliza na akageuka akaenda zake. Lakini huyu nabii ambaye ni mji wake nyumbani Betheli akakimbia akauliza watoto ameendea wapi? Watoto wakasema ni njia hii tu tumemwona akienda. Wakamfuata, akamfuata mpaka akampata. Akampata amekaa chini ya mwaloni anapumzika, maana ni safari ndefu. Akamwambia, sikia, karibu kwangu ukaweze kukaa, tukunywe, tule na wewe, baadaye utaenda. Akamwambia, sikia, Mungu ameniambia nifanye kazi yake, ila nisile wala nisinywe wala nisilale huko, na njia ambayo nimekujia nisirudi nayo. Hivi naenda nyumbani, maana nimemaliza kazi ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Sasa ndio nakwambia yule jirani, yule rafiki unayemwamini, yule ambaye unaona ya kwamba huyu kweli ameshika neno hata hawezi kuliacha, huyo huyo ndiye atakupotosha. Haleluya.
Amen.
Sasa nabii alipoona kweli huyu naye ni nabii, sasa kwa nini nisiweze kusikia? Kamwambia, wewe twende tukule tunywe, haina shida, mimi naye ni nabii kama wewe. Haleluya.
Amen.
Basi yule nabii akakubali, akasema basi twende. Akarudi mpaka kwa yule nabii nyumbani, wakakaa kwa meza. Walipoandaliwa wakaanza kula. Ujumbe wa Mungu ukashuka mara ya pili, ukasema ya kwamba jinsi wewe haukusikia sauti ya Bwana na kuitii, basi Bwana anasema hivi, safari yako unayoienda hii, mwili wako maiti haitaingia kwa kaburi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Itaangamia tu na wanyama njiani, hautafika. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe huu unakujia yule nabii wa wapi? Wa Betheli. Na huyu ni nabii wa Yuda ambaye Bwana alimtuma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kuwa wewe ni nabii, mwalimu, unaweza wewe kuwa ni mshauri, unaweza kuwa wewe ni kiongozi mahali Bwana amekuchagua, lakini kama hautaisikia sauti ya Bwana na kuitii, hakika Bwana atatenda jambo kwako. Haleluya.
Amen.
Na halitakuwa la kutubu. Angalia habari iliyopata huyu nabii, si ya kusema kwamba Bwana nisamee nipone, hapana. Saa hiyo hiyo alipokuwa njiani, tena alienda akijua anaenda kuuawa, maana Bwana ndiye amesema. Haleluya.
Amen.
Alishikwa na wanyama, kararuliwa, wakagawana nyama yake ikaisha. Hakukuwa na kaburi la yule nabii tena, kwa sababu hakusikia sauti ya Bwana na akaitii. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, habari ni kutii sauti ya Bwana. Mara ngapi umesikia sauti ya Bwana na haukutii? Bwana leo anasema hivi ya kwamba kama vile haukusikia sauti ya yule ambaye Bwana amemtuma kwako, wewe umeiasi ukaiona ni kawaida, kuna jambo Bwana atatenda kwako. Haleluya.
Amen.
Kuna Bwana anaenda tenda jambo juu yako ambalo halitakuwa la msamaha, mpendwa. Ni kusikia sauti ya Bwana na kuitii, bali wewe ambaye unaiasi, Mungu ana jambo na wewe. Haleluya.
Amen.
Mungu ana jambo na wewe. Kuna rehema bado, mlango huu uko wazi, sababu Yesu amekuja na akaleta rehema, watu hawa waweze kuingia na kutubu na kuomba msamaha, wa kutubu na kurudia Mungu ya kwamba wasamehe. Bwana ako tayari leo. Haleluya.
Amen.
Kukusamehe wewe ambaye hautii sauti ya Bwana. Lakini unapotubu, basi tubu na kuiacha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umekuwa kiburi kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tangazo likitangazwa kwako limekuwa kawaida. Tangazo likitangazwa kwako imekuwa ni kama mazoea tu. Bwana anasema kusikia sauti na kutii, basi hiyo ndiyo sauti ya Bwana. Wakati watu wa Mungu wanasimama na kuhubiri na kufundisha na kutangaza, wacha nikwambie, hiyo ndiyo sauti ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Lazima usikie na hata utii kwa hiyo sauti. Haleluya.
Amen.
Mara ngapi haujatii mpendwa? Mara ngapi ambapo umesikia sauti ya Bwana vizuri, hata moyo wako ukakukumbusha vizuri ya kwamba hiyo ni sauti ya Bwana, lakini je, ulitenda? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulitenda? Ulionyeshwa umeitii kweli sauti ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo niko katika sehemu kubwa kabisa ya kupambana na uimbaji wa kanisa hili. Haleluya.
Amen.
Nasikia Bwana anasema ya kwamba lazima tupambane na idara ya uimbaji kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikasema ya kwamba hata inatakikana tuwe na kwaya mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema hivi, lazima tutasikizana kwa sauti ya Bwana. Hatutasikia mtu, hatutasikia mtu akiongea kando, hatutasikia customer anasema nini, hatutasikia tajiri atasema nini, tutasikia Bwana anasema nini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mara nyingi tumeweza kuinamia matajiri, tumeinamia wateja. Bwana anaangalia, anaona kuna adabu atatoa, utatoka huko mbio. Haleluya.
Amen.
Bwana anasema kuna adabu atatoa. Kama alitoa kwa nabii wake akawawa, wewe ni nani? Haleluya.
Amen.
Kama alitoa kwa nabii ambaye amemtuma kutoka Yuda aende Betheli na akasema hata nyumbani hautafika, who are you? Bwana atakuangamiza kwa kutotii sauti yake. Haleluya.
Amen.
Na kama haya maneno nimetoa kwa kinywa changu, basi yaishie hapa. Na kama Bwana ananituma kusema maneno haya, Bwana atafuatilizia neno lake.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuanzia leo mimi nitakuwa kiongozi wa waimbaji.
Amen.
Kusaidiana na Rachel.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jana niliimba lakini sikumaliza. Tutajifunza zaidi. Tulikuwa waimbaji watatu jana, tukaimba, tukatosheka, tukafunga, tukaenda. Jumamosi tuko hapa, nitakuja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama hautakuja zoezi, kaa kando. Tulia kabisa, usikie sauti ya Bwana inasema nini. Haleluya.
Amen.
Hey, kuanzia leo nitafanya na Rachel kwa ofisi moja kwa muda. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu nataka kurekebisha. Na waimbaji wana kiburi, hawataki kufuata neno la Bwana. Tumeagiza vizuri na hawafuati. So nataka kuwa hapo nione ni nani ambaye hatatii sauti ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninasema kwa kila tendo, si waimbaji peke yao, kanisa nzima hawatii sauti ya Bwana. Wakisema ni wakati wa kutoa hawatoi, wanaepa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana anasema ya kwamba yeye mwenyewe atakuondoa. Hata kama mchungaji atakutoa, Bwana atakuondoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka kusema jambo la mwisho. Nataka kusema jambo la mwisho. Yule nabii ambaye alimdanganya nabii wa kutoka Yuda, yani nabii wa Betheli, yeye ndiye alipata maono na akamulilia. Akamulilia. Yule anayekudanganya siku ya kwenda mafundisho, yule anayekushauri ya kwamba hakuna watu watakuja, yule ambaye anayekushauri ya kwamba hata waimbaji hawako ama vyombo haviko, yule ndiye atakayekuletea unabii wako ya kwamba Bwana amekukataa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atajua kwa sababu yeye ndiyo chanzo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ujue ya kwamba una adui ambaye anakuinda. Huyu nabii wa Yuda angelijua ya kwamba ametumwa na Mungu ili akaweze kupeleka ujumbe na arudi nyumbani, hangeshawishiwa na watu waliomfuata. Yeye angeendelea tu, alikuwa amemaliza. Lakini kwa kutosikia sauti ya Bwana akaangamia kabisa. Haleluya.
Amen.
Hakupewa nafasi ya kutubu. Wapendwa, leo kuna mlango wa rehema. Nataka tukaweze kutubu kwa mambo ambayo tumefanya, mambo ambayo tumezungumza na hatujafanya, mambo ambayo tumeahidi na tukasahau. Bwana akaweze kusamehe na urekebishe, uanze vyema, maana utakuwa unasikia sauti ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tusimame wapendwa, nataka tusimame.